Sasa tarehe imebadilishwa kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25. Kuna mgawanyiko wa mashabiki wa Simba Sports. Kuna wengine wanasema kwamba mechi wanaijua wao ni ya tarehe 15. Kuna wengine wanakuambia mechi unaenda ni tarehe 25. Uko upande gani? Kwanza umelisikia hilo?
Nimesikia hilo na mimi nilijaribu kulizungumzia kwamba tarehe 25 hamna haja ya kwenda. Tarehe 25 ya kwenda uwanjani. Nilizungumzia hiyo kitu.
Kivipi tena?
Kwa sababu niliona kwamba sasa hii ishakuwa too much. Umeona? Yanga hivi unajua kwamba sisi tukienda tunaonekana tunaburuzwa na Yanga.
Mkienda.
Kwa sababu Yanga aliomba kupangiwa tarehe, amepangiwa, aliomba watu waondoke, wameondoka. Sisi tunaonekana kwamba tunaongozwa na Yanga Afrika kwa matakwa yao walikuwa wanasema. Na Yanga walisema kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kainyang'anya Yanga hata pointi moja. Na kweli tumeona.
Yaani sio hivyo. Mwanaume yeyote hata theluthi ya alama.
Hakuna anaweza hawezi. Na tumeona umefanikiwa. Ndio watu wa Simba wanasema kwa nini mambo ya Yanga yanafanikiwa, ya kwetu si hayafanikiwi. Sasa
Kwa Simba mnaonewa.
mimi nikaenda mwanzo nilisema tusende uwanja, lakini baadaye nimekuja kukumbuka kwamba hivi hakuna jinsi kwa hali ilipofikia, hakuna jinsi, ila baada ya dabi kuisha ndio tuje na mitazamo mingine, lakini dabi tucheze liishe.
Tarehe 25.
Tucheze ishe tu litakalo kuwa, kwa sababu pale kwanza kuna fedheha.
Mwingie uwanjani.
Unaweza ukaingia Simba, ikitokea Simba amefungwa, yani Yanga atatamba kwamba nimemkufunga afu nimechukua ubingwa, yani vyote viwili wakati mmoja, na nchi itokee upate uhuru, haije kutokea kitu kama hicho kwamba ukachukua ubingwa mechi ya mwisho mtani alafu na kombe ukabeba, itakuwa ni mara ya kwanza.
Yaani umemfunga, umempiga. Sababu kombe lilikuwa pale pale.
Kwa hiyo sasa hii inaleta kigugumizi sana, tupeleke timu alafu tukifungwa, kwa sababu kama tunabeti Yanga hata sare tu ina favor, sisi mpaka tushinde.
Na kumfunga Yanga unaona pia ukipiga picha yako ukiangalia kumfunga Yanga.
Inawezekana kwenye mpira, lakini sasa kwenye mpira lolote linaweza fanya likatokea. Aibu itakuwa vipi?
Sasa kwa nini ufikirie kufungwa?
Ndio hicho. Unapoenda vitani ufikirie na kuna kushindwa. Usifikirie tu kwamba unaweza ukashinda tu. Ukiweka kwenye kushinda tu asilimia 2 ikitokea umeshindwa, ukiona tu unazidiwa tayari unaweza mwenyewe ukakimbiza majeshi. Fikiria na hasara utakazozipata kwamba je, na mimi ikitokea nimeshindwa itakuwa vipi? Vyote hivyo lazima viwepo. Kwa hiyo tarehe 25 mimi kwa wazo langu nilikuwa natamani tusipeleke timu, lakini sasa kutokana na hali jinsi ilivyo, kutokana na situation jinsi ilivyo, tupeleke timu tu tulimalize ili tuanze upya.
Lakini kikosi cha mnyama kimekamilika, mchungaji. Kiangalia kikosi cha mnyama, kiangalia ni cha kuihofia Yanga kweli?
Sio kuihofia Yanga kwamba kwenye mpira lolote linatokea.
Tokea.
Si kama jana umeona wale Al Hilal na Man City wametoa sare. Sasa kabla hapo hata mtu kusema kwamba upige hesabu kwamba ingetokea hiyo, usingepiga hesabu kwamba Man City atoe sare na yule.
Al Hilal alicheza na Real Madrid wakatoka sare.
Yaani na Madrid yeye sare sasa ile sare.
Man City amempiga Wydad bao 2.
Yeah. Sasa ukiangalia kwamba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwenye mpira lolote ile linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi ndo nasema
Lakini ukiangalia kwenye asilimia za dabi ya Kariakoo, kama bana tukubaliane tupeleke timu uwanjani kiroho safi, mmekunjua mioyo, mtashikilia bomba sana au mnaweza kupata asilimia za ushindi mbele ya Young Africa ukijaribu kutazama?
kiukweli kabisa kabisa.
Yaani hapo unazungumza ukweli kama mchungaji.
Yani kiukweli kabisa mechi ya Yanga na Simba ni kwa sasa ndio maana unaona kitu nilizungumza ubora na uzuri. Umeona? Uwezo haina ubora.
Simba msema ni nzuri lakini haina ubora.
Yanga wamekaa muda mrefu pamoja. Sisi ndo tunatengeneza ndo first hii ya kwanza na mwalimu mpya. Kwa hiyo tukisema kwamba tubatu na wale mabwana, ndio Simba anaweza kashinda, lakini kuna asilimia kubwa sana wenzetu wakaanza kupata ushindi.
Lakini mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo, Simba ilikuwa bado haijajipata na Fadlu Davids huyu huyu. Young Africa ilibidi mpaka wapate goli la Simba wajifunge ndio wapate ushindi. Lakini huu muda ambao kaa Fadlu Davids anapeleka timu finali haiwezi compete na Young Africa.
Dabi haina mwenyewe, lakini ndio nakueleza kwamba dabi haina mwenyewe, ila tukikutana Simba na Yanga kwa sasa hivi sisi tuna changamoto zaidi kuliko wao. Ndio maana na wao wana asilimia 100.
No, wewe ni mchungaji unaongea ukweli hapa.
Yani wao sasa hivi ndio maana tunakwambia kwamba si dabi ipo, wanaipromote njoni. Uone Simba kwamba wao hawako willing. Sisi tulitegemea tarehe 11, tarehe ngapi ile, tarehe 15 kwamba hawatakuja.
Nimeweza kugundua kitu. Kwa hiyo mlijitegemea tarehe 15 Yanga hawatopeleka timu afu alama tatu mpate Simba Sports.
Na ndio ilikuwa malengo yetu. Na waliposema waje tulifurahi kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi sisi tunaelekea mwishoni. Si timu tunapo sasa hivi tunahitaji maboresho ya mwisho tupate timu imara. Na ukiona mashabiki wa Simba anaanza kuleta bato ya Yanga, huyo anaweka ushabiki sana. Lakini tukisema ule uhalisia ni kwamba safari yetu sisi ni kuanzia mwaka kesho.
Kwa msimu huu kwenye ligi wewe kama mchungaji umeshasema hakuna chochote cha kuchukua.
Tukitokea tumechukua ubingwa sawa, ni tumepata nanio, tumepata ofa, lakini kwa ujumla ni kwamba mwaka kesho tutakuwa na kikosi ambacho kitatishia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa Simba nilivyoiona. Ila kwa sasa hivi tusubiri dirisha hili lipite, tupate wachezaji imara, na sio imara tu, inabidi tuingie mfukoni kweli kweli, apatikane wachezaji ambao wana quality kubwa. Kama yule mchezaji mimi namkubali sana, so mimi namkubali sana.
Kwa Simba Sports mapasa muingie Singida pale.
Yaani tungempata striker kama yule, tupate namba 10 kama Fei Toto, nchi ingetikisika.
Inawezekana kumpata pale.
Wakiungana nao waliopo, nchi ingetikisika.
Uwezekano kuwapata au mastriker Faisal na
Huyo tayari ashaonekana ana viashiria vya kwenda Yanga na ataenda Yanga. Ndio picha inavyoonekana.
Jonathan Sowah. Sasa huoni ni tishio zaidi kwa upande wa Simba?
Ni kweli tishio, lakini sana sisi inabidi tutafute striker ambaye ana uwezo mkubwa zaidi, ambaye ataungana nao waliopo, kwa sababu Simba imeenea, ila inahitaji maboresho ambayo yataivusha hapa ilipo. Ukiangalia hata mechi na Berkane, tulikosa watu wa kuamua mechi tu, watu ambao wana quality kubwa, lakini ndio hivyo tena tukatolewa. Ukiangalia ile mechi na Singida ndio hivyo tena. Yaani tumepromosha makombe yote, kwa hiyo imebaki hili hapa. Sasa hili hapa hili ndo hiyo tarehe 25.